Wagwan, karibu balozini na balozi wa mtaa. Nikiwa mimi balozi wa mtaa, nikaona so mbaya tukamfikia dada yetu Happy ambaye anaendelea ku make headlines na ngoma yake ambayo inaitwa Sitaki Marafiki. Leo tumepiga naye story, atatueleza jinsi ambavyo idea ilitokea wapi. Happy,
Inspiration nilipata kutokana na kwamba kulikuwa na tukio limetokea, kuna mkaka alijirusha kutoka juu ya ghorofa. Nafikiri hiyo taarifa ilisambaa sana, kama sio mwezi, nafikiri mawiki kadhaa iliyopita hapo nyuma. Hiyo ndio ilitupa inspiration, kwa sababu mtu mpaka kufikia hatua ya kujirusha kutoka juu ya ghorofa mpaka chini, na maana ni maamuzi magumu sana alichukua. So pengine alikosa watu wa karibu wa kumshauri, ama mtu ambaye anamwamini kusema kwamba naweza nikamwambia hiki ili jambo ambalo nilionalo akanisaidia. Kwa unagundua tumezungukwa na watu fake sana. Katika hali ya kawaida mtu huwezi ukaamua kitu cha namna hiyo kama una watu sahihi ambao wamekuzunguka katika maisha yako, ambao unaamini kabisa kwamba nikimwambia kitu changu anaweza akanisaidia wakakitunza nisikikute sehemu nyingine. So ambacho unagundua ni kwamba tumezungukwa na watu wa karibu, lakini sio watu wa muhimu. Sababu mtu wa muhimu hata akiwa mbali, yani ni mtu wako kweli kweli. Idea tu ilikuwa hivyo, lakini pia kwenye jamii ni kutuma ujumbe tu kwamba watu wasiwe fake kwa watu, kwa sababu usichokijua ni kwamba unaweza kuwa mtu fake kwa mtu, lakini kumbe yeye ameweka 100% kwako.
Na vipi kuhusu wewe Happy? Ni kweli huhitaji marafiki?
Si kwamba sitaki marafiki, marafiki ambao ni wa ukweli na wahitaji kiukweli, kwa sababu wana umuhimu na wamechangia pia mimi kuwa hapa leo.
Alright, maelekezo yamenyoka. Huyo alikuwa Happy na balozi wa mtaa. Hii ni Get to Know Wagwan.